Ndio nimemaliza kulia, nasikia machungu imepungua kitaka, lakini haijaisha.
Jameni.
Polisi wa Kenya, polisi wa Kenya, polisi wa Kenya, munataka kuishi aje na binadamu?
I wonder.
Munataka kuishi na binadamu aje?
Jameni.
Sai mahali imefikia, tumekuwa na polisi na binadamu.
Simbo, Simbo.
Tuko na polisi na binadamu, vitu tofauti. Yaani polisi wameshindwa kuua majambazi, wameshindwa kuua wezi, wameshindwa kuua wahalifu.
It is true.
Wameanza kuua watu innocent.
Jameni.
Eh? Watu wanatolewa mapikipiki kila siku, watu wanaipigwa makali, watu wanavamiwa usiku, au watu wa kufanya hizo vitendo hawawezi shikwa, hawawezi uawa. Mtu anaokuja kuuawa ni yule ameandika kitu ya ukweli kwa mitandao. Na je, swali yangu ni, najua Albert hakuongea na mdomo yake, ni kitu ilikuwa imeandikwa. Hizi mitandao huwa zinahackiwa.
Anaongea ukweli.
Kama vile Kenya ilihack mtandao ya X ya Tanzania, ikaweka vitu zake huko. What if hiyo mtandao ilikuwa imehackiwa? Mtu mwingine akachapisha hiyo maneno huko. Eh? Yaani mtu Kenya hawezi jieleza, hawezi pewa nafasi hata ya kujitetea. Ni ashikwe auawe, ashikwe akatwekatwe, ashikwe anyongwe. Mtoto wa kipekee kwa familia, kama yule Isaac wa Biblia, mtoto wa kipekee munanyonga. Familia zenu zitakuwa na amani kweli? Ningeomba Mungu asimamishe shughuli zetu kwanza, aache kutushughulikia hata tusikule, ashughulikie hii familia ya Albert ipate haki.